Tunasaidiana ili tuweze kubadilika. Change. Kati ya income na expenses, unadhani nini inasababisha wewe kuwa na changamoto ya kifedha? Kuna bwana mmoja alisema the chains of habit are too light to be felt until they are too strong to be broken. Warren Buffett. George Clason alisema, I discovered the road to wealth when I decided a part of all I earn is mine. Niligundua njia ya kufikia kwenye utajiri pale nilipogundua kwamba, au nilipoamua kwamba, aliamua kwamba asilimia fulani au kiwango fulani ya pesa anazozitengeneza ni za kwake yeye kukeep. Now kama ni za kwangu kukeep, nikiweka leo nikaitumia kesho, nimeenda kununua koti zuri pale, nimeikeep, sijaikeep? Sijaikeep. Sijaikeep kwa sababu it's no longer mine, imeshaondoka. So we need to make sure asilimia fulani ndogo ya hela tunayoitengeneza is ours to keep. Na mimi I'll share with you two places ambazo, au two concepts ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kuhakikisha you are keeping your money. Number one, an emergency fund. Watu wengi tunapata changamoto za kifedha kwa sababu ya minor emergencies. Minor emergencies tu. Una emergency ya 300,000 hapo umekopa. Umeshindwa kucover zile repayments, inazidi kupile up. Inazidi kupile up, kupile up. Very minor emergencies. Okay? Lakini ukiwa na emergency fund yako, then una uwezo wa kucover changamoto ambazo zinaweza zikaja. Retiring au retirement is a financial status. It's not age, it's a financial status that is determined by yourself. Wewe ndo utaidetermine. Utasema unataka kuretire lini, lakini at that time kuna financial status fulani hivi utakuwa umeshaiamua kwamba nikifika hapa mimi na retire. Now retirement doesn't mean not working. Kuna watu walikuwa wameajiriwa akaacha kazi anasema nimeretire. You have not retired, you are still working. Now the earlier you think retirement, the better for you. Compound. Albert Einstein alisema is the eighth wonder of the world. Kwa kifupi, the interest nayo inazaa interest. Chukulia kama mfugo. Una mfugo wako unazaa kila mwaka. Sawa? Na yule mtoto baada ya mwaka tena naye anazaa. If you can put 100,000 kwa mwezi, somewhere ukapata 12% interest na ukafanya hivyo for 30 years, this is the result. It's very important to budget. Hizi za kwanza hizi tatu hizi ziko in order of importance. Ziko in order of importance. We have to pay our tithe. Changamoto hiyo, vingine hatujafundishwa tangu tukiwa wadogo, hatujawa trained. We struggle, but we have, lazima tumrudishie Mungu kwa imani ya kila mtu hapa, tumrudishie Mwenyezi Mungu ya kwake, ndo atatubariki kupata. And then maybe unaweza ukaweka 10% kwenye your emergency fund. Kwa kila mtu yuko tofauti, eh? Inawezekana wewe ukahitaji kuadjust vitu hapa kidogo, eh? And then unaweza ukalipa madeni about 10%. Kama una madeni unaweza ukaanza kuweka towards your retirement. Now nimekwambia order of importance because usije ukaanza kuinvest for your retirement, you don't have an emergency fund. Ukipata emergency, what do you do? You raid your retirement account, si ndio? And then you keep on going backwards, forwards, alafu baadaye you don't have anything, unasema bana hii kitu ni ngumu, achana nayo, huko mbele nitajua tu. And then nothing changes. Kwa emergency is important. And then you can use 50% kwenye your needs, 20% kwenye your wants. Basically, 70, you're supposed to live yani with no more than 70% of your income. Hapo ndo trick ilipo hapo, kwamba usitumie 100% of your income. We are using 120% of our income, si ndio? Kama unatumia 120 means unakopa 20% ya hiyo unakopa ili kuendesha tu maisha yako.
Compound interest inapokuwa inaanza mwanzoni, it is going slowly. We call it tortoise. Alafu nani time inavyokwenda, it start jumping. We call it hare.
And then at a certain point in time it rockets. Yaani tungekuwa tunachora graph ile tunaitaga y axis. Graph yako inakwenda almost tunasema sambamba y na ile nyingine sambamba namna hiyo. At that point tunasema kwamba ina rocket. Kwa hiyo demonstration hii inatuambia kwamba we got to start mapema. Yaani thamani ya kipande ile toleo la kwanza ilikuwa shilingi 100, lakini serikali discount then ikawa shilingi 70 mwaka 2005. Maana yake ni nini? Serikali inapokuwa imediscount ikawa shilingi 30, maana yake kama ni January, alafu labda tutasema kwamba ile lock period kama itaisha December, ile December 31 au January the next year, kila moja ana shilingi 30 kwanza. Sasa unaamua mtoto wako utamwekezea wapi? Na yenyewe ni from 10,000. And the good thing, this ni kuanzia mtoto ile siku amezaliwa. Yaani ile kapata tu jina, wewe tayari unamwelekeza.
Treasury bonds, these are long-term securities. Long-term securities tunamaanisha kwamba zina mature zaidi ya mwaka mmoja. Yaani ukiwekeza ni kitu ambacho kinakaa zaidi ya mwaka mmoja. Na mara nyingi tuseme zile interest au coupon unakuwa unalipwa semi-annual. Yaani ile rate inakuwa kwa ajili ya mwaka mzima, lakini hawataki kukusubiri mpaka waje kukulipa mwisho wa mwaka. Hapana, kila baada ya miezi 6 unapokea gawio lako. Minimum amount ya kuwekeza kwenye masuala ya treasury bond ni shilingi milioni 1 za Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa na milioni 1 unaweza ukazinunua hizi treasury bond au tunaziita hati fungani. Hizi treasury bond zinanunuliwa kwa bei tofauti, labda niseme hivyo. Yaani unaweza ukazinunua at premium. Premium maana yake unazinunua zaidi ya 100%. Kwa mfano unataka kununua bond ya milioni 10, let's say. Bei ambayo unaenda kuinunulia wewe hutalipa 100%, utajikuta unaweza ukalipa 101% au 102%. Ina depend na huo mnada siku hiyo umeendaje. Lakini pia unaweza ukafanikiwa kununua at par, yani 100%. Umetaka kununua bondi ya milioni 10, umetoa wewe milioni 10 ukapata. Na vile vile unaweza ukajaribu kununua at a discount rate ambao ni chini ya milioni, I mean, chini ya 100%. Wewe una issue government, I mean unataka kununua bond sawa ya 100 million. Unataka kubuild portfolio yako. Sababu cha muhimu ni unataka kubuild portfolio. Lakini unajijua kwamba kila mwaka mimi nikiwa napokea milioni 15,490,000, yes, ya 20 years hiyo, sina nidhamu ya kwenda kuchukua ile pesa kuja tena kuinvest kwenye bond. Sababu inategemea wewe unanunua bond ili ureinvest back au unanunua bond ili utumie kile kitu kinachopatikana. So watu wengine wanachofanya, si benki wanamruhusu kumpa mkopo wa 60%, anaingia anakopa 60% ya ile hela. Akishakopa 60% ya ile hela, ule mkopo, ile bond ya 100 million inalipa mkopo wa 60 million, si ndio? Anaichukua ile 60 million, anaenda tena kureinvest kwenye bond. Ananunua bond nyingine ya 20 years. Mnada unaofuata labda miezi miwili. Kwa hiyo ile riba ya 100 million inalipa mkopo wa 60 million. Kwa hiyo sasa hivi anachokipata ni riba ya 60 million kutoka kwenye zile bond, si ndio? Ile ile tena 60 million ile bond anaenda nayo benki, ile karatasi anaikopia tena 60% ya ile hela. Anapata kama milioni 35. Anatoka tena anaenda kununua bond. Ile bond ya 60 million ndio inalipa sasa mkopo wa 35 million. Anatoka tena anachukua ile 35 million. Mnada mwezi wa tatu wake wa nne anaenda tena ananunua tena bond. Alafu anakaa kimya. Kwa hiyo maana yake ile 60% ya mwisho ile ya 35 million ni kama you are talking about 15 million. Kwa hiyo ndani ya minada mitatu Amebuild portfolio kutoka 100 million mpaka karibu 200 million. Alafu anakaa kimya, ile mikopo kumbuka imekaa kwa miaka 5, amejipigia mahesabu. Anaiacha ile mikopo ndani ya miaka 5 tu ijikansel yenyewe, huyu anamlipa huyu, huyu anamlipa huyu, alafu ndani ya miaka 5 ana hela yake yote.
Kadiri unavyoendelea ndivyo unavyokuwa mwekezaji. Ukinunua hisa mara moja, pup, wewe sio mwekezaji, wewe mviziaji, you are just a speculator. Experience unaipata kwa kurudia process over and over, again and again. Pale ndio unapata experience. Nunua mara kwanza, nunua mara pili, nunua mara tatu, mara nne, mara 10, mara 20, ndio unakuwa mahiri kwenye lile jambo. Kuna aina tatu za utafiti kwenye masuala ya biashara na uwekezaji hisa. Aina ya kwanza ni hisia. Uliwahi kusikia mtu anasema bwana, hisa mbaya? Mwingine anakuambia hati fungani, yani ile ndio bomba kweli kweli. Je, kuona kitu kizuri kama hati fungani? Mwingine anakuambia kipande. Kipande, mbona nahisi kama kidogodogo. Sasa utaratibu wa namna hiyo wa kuelezea hisia kwa kizuri kibaya, nichukue nisichukue kwa sababu nina mtazamo chanya na mtazamo hasi, huo utaratibu unaitwa sentiment analysis. Uchambuzi wa uwekezaji kwa kuangalia zaidi hisia na sio kuangalia mambo mengine ya msingi. Mimi nikikuuliza wewe hisa unaionaje, wengi wangesema pengine mbaya, wengine wanakuambia niliwahi kupata hasara, mwingine anakuambia mimi kwa kweli sitaki kuingiza mkono wangu huko. Anaelezea tu ile personal sentiment alionayo based on the. Sasa hii sio uchambuzi mzuri kwa sababu una involve emotions, hisia hazina uhalisia ndani yake. Njia ya pili ya kuchambua masuala ya hisa ama uwekezaji na biashara kwenye eneo lolote lile tunaita ni technical analysis. Technical analysis ni kuelezea kitu kwa kuangalia mwenendo wa bei. Sasa sikia mtu anazungumzia exchange rate imepanda, exchange rate imeshuka, huyo yuko kwenye technical analysis. Bei ya hisa imepanda, bei ya hisa imeshuka, yuko kwenye technical analysis. Bei za viwanja zimepanda, bei zimeshuka, huyo yuko kwenye technical analysis. Njia ya tatu ambayo ningetamani wengi tuizingatie ni hii hapa, inaitwa fundamental. Kwa Kiswahili sijui tunahitaji njia ya msingi ama mambo muhimu. Sasa hii imegawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza unaangalia aina ya biashara. Hiyo biashara unaotaka kununua hisa ikoje? Kwa unajiuliza biashara ni nini, ipo kwenye sekta gani, ni bidhaa gani, business model yake ikoje, wana wateja kiasi gani, unawezaje kumbana mteja asikutoke, asikukimbie, unawezaje mteja kuondoka, nani yuko nyuma ya biashara, nani ni kiongozi, bodi ikoje. Good management brings money, bad management eats money. Sehemu ya pili hii hapa kidogo naomba tusikilizane kidogo, utaweza kusikia kizunguzungu kama wewe una allergy na hesabu, lakini hii ndio kitu muhimu kuliko kitu kingine. Ndio maana nasema ni fundamental, mambo ya msingi. Sasa hapa kwenye mambo ya msingi hapa kuna indicator kubwa tano ambazo unatakiwa uzitumie ili zikusaidie ama ununue ama uuze hisa. Indicator ya kwanza inaitwa price earning ratio. Inatafuta uhusiano wa bei ya hisa. P ina stand for share price. CRDB shilingi 230 ndio price. Earning ni faida kwa kila hisa. Kwa ukichukua bei ya hisa ukigawanya kwa faida kwa kila hisa, ukiona umepata 1 hadi 5, ujue hiyo hisa ni extremely cheap.
Ni high time tuweze kupata maswali.
Swali la pili kwa ndugu yangu Milian Busara. Kwanza nafurahi leo nimemuona, nilikuwa nikitamani kukutana naye siku nyingi. Swali langu ni kwamba umri pia kwenye uwekezaji najua ni kitu muhimu sana kuzingatia, umri wa mtu. Yes. Sasa kwenye hisa si kila mtu anaweza kuwekeza huko kwa sababu kuna umri mtu haumruhusu. Sababu kuna high risk. Mtu ametoka na pension yake anataka kwenda kuitupia kwenye shares. Nafikiri huyo atakuwa amefanya uamuzi mbovu. Kwa labda ujaribu kulifafanua hilo kwenye swala la umri kwenye uwekezaji liko linaenda vipi?
The rule of thumb, chukua 100, toa umri wako,
Kazi hapo eh?
utakachokipata unaweka kwenye hisa, ni asilimia kuweka kwenye hisa. Kwa mfano wewe kama una miaka unapokuwa na sijui labda 30, eh?
30,
Unachukua 100, ukitoa 30 unapata 70.
70.
Asilimia 70 ya fedha zako za uwekezaji weka kwenye hisa ama biashara, asilimia 30 kaweke kwenye bond. Njia nyepesi, umri wako ni sawasawa na asilimia ya kuweka kwenye bond. Una miaka 30, asilimia 30 kaweke kwenye bond, asilimia 70 kaweke kwenye maeneo hatarishi. Kwa nini? Sababu ni hii: unavyokuwa kijana una energy, akili na chaji. Ukipata hasara unaweza ukarecoup, kwa sababu bado wewe unaweza ukaajiriwa na ukafanya shughuli. Kwa hiyo bado una uwezo wa kutengeneza fedha na kuwa tajiri. Unavyokuwa mzee ama umri unavyosogea, uwezekano wa kumiliki na kuhimili vishindo ni mdogo. Kwa hiyo unatakiwa uweke fedha nyingi uzeeni kule kwenye mahali salama ambako ndo tunazungumzia treasury bill, treasury bond, huku UTT, huku kuna kumetulia, huku hakuna vurugu vurugu, huko ndio uweke. Kijana mwenye kuweka fedha nyingi.